Kwa hivyo tarbia iliyo mzuri ni tarbia ambayo ina risala, ni tarbia yenye risala. Tarbia ikiwa haina risala, yani familia haina risala, waenda tu watu waenda mapipi naye anaenda, watu waenda magredi naye anaenda. Binadamu hatakikani awe hivyo. Binadamu ataka awe na plan, awe na malengo. Vipi mimi nataka kumuona mtoto wangu awe aina gani? Hawa ndio wale watakaosema wewe ukiondoka katika dunia hii, watakaosema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Huyu ambaye ulimpa msingi wa dini, ukiondoka katika dunia itakuwa bado wewe hujaondoka, amali yako, dua zitakuwa zinakufikia. Au waladun salihun yad'u la. Waladu salih ni yule ambaye ulimlelea malezi ya ule mtoto kuwa mtoto mwema. Lakini sisi leo, binadamu wa kileo, tumebabaishwa sana na dunia. Lakini hiyo dunia iliyotubabaisha kwa miaka zaidi ya 60 hatujapata darsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bisunnati wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipendi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ningependa kuwashukuru ndugu zetu wa Masjid Al-Fath al-Bari ya Imamu Bukhari, na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo na mwisho pia tutaombea kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aifanye markazi hii kwamba ni markazi ya khairi na baraka, na awakamilishie lile ambalo pengine wanaliona bado halijawa katika mustawa wanaotarajia. Mada yangu nitaanza nayo kwa suala, na ningependa ambaye anaitwa mzazi hapa anijibu hili swali. Malezi ya watoto yanaanzia wakati gani? Kila ambaye ni mzazi ana haki ya kujibu, ila akiwa ni shekhe. Akiwa ni shekhe hana haki ya kujibu. Nataka wale ambao sio mashekhe. Naam. Aha. Malezi yanaanzia wakati gani? Malezi ya kulea watoto yanaanzia wakati gani? Lini ndio yanaanza malezi? Mbona tumenyamaza kimya? Si wazazi nyinyi? Aha. Ha? Kuanzia mtoto aki? La, amekosa. Aha. Naam. Akifika miaka 7 umekosa zaidi. Aha, nani mwingine? Malezi yanaanzia lini? Kijana, aha. Ha? Ahsant. Wakati ulichagua mwalimu wa nyumba yako ndio siku ilianza malezi. Na watu wengi wanakosea hapo. Wengi wanaona mtoto akifika miaka 7 kama alivyosema yule, Mwingine usema baada ya kuzaliwa, ashazaliwa. Malezi yanaanzia pale siku mzazi alifikiria kuwa mimi ninataka kuwa na family. Unajua, al-ummu madrasa, mama ni madrasa. Kwa hivyo wewe ukimchagua mke kwamba umechekua ukaangalia beautiness, ukaangalia finance, ukaangalia tribe, ukaangalia zile sababu, zile vitu vyote watu wanaoviangalia ni failure, zote ni za kufeli. Nataka uangalie, je, huyu bibi ambaye mimi namchagua ni muallima mzuri, ni mwalimu mzuri wa mtoto wangu? Lakini watu angalia, nikiingia pahali ambapo familia iko na pesa, kama nikipigwa na shida kidogo, ngawa itanipiga boost, asivyo? Feli hiyo. Hadi wale wengine waangalia uzuri, uzuri baada ya muda fulani utaondoka, hauwezi kubaki, hawezi kubaki ni msichana siku zote, haibaki vile, uzuri utaondoka. Kabila haina maana, kwa sababu inna akramakum indallahi atqakum. Sisi baada ya kila miaka 5 wanakuja wanasiasa wakatuvuruga akili zetu. Tumekaa angalia miaka mingapi sasa? Miaka 3, utulivu, husikii Moyale watu wamechinjana wala wamepigana risasi. Na ingie 2027, ianze 2027, waje wanasiasa waanze kuwavuruga akili zenu. Oh, sisi ni wabora kwa shinda hawa. Nani alikwambia wewe ni mbora kumshinda mwingine? Nani alikwambia? Haya maneno ya kishetani tu. Mwenyezi Mungu asema inna akramakum indallahi atqakum, inna akramakum indallahi. Na Waislamu yataka wafanye kabla ya zile election kuja kuvurugwa akili zao, wawaite wale watu ambao wanataka kupigania viti katika sehemu hii, waambie angalieni, ogopeni Mungu. Mukileta mambo ya ukabila kutaka kutuvuruga, basi yule atakayeanza kutamka tu ukabila ajue tutampiga X. Yaani nyinyi mushikane kama vile sasa mmeshikana, mushikane wakati ule, muwaweke chini, muwasomee barua yao, uangalie nani atawachezea. Hakuna mtu ataweza kuwachezea. Taib, tumejua kwamba mtu malezi yanaanza siku ile ulichagua yule mwalimu msaidizi nyumbani kwako. Sasa mwingine anaweza kukwambia, lakini mimi nilifeli. Nilifanyaje? Nilifeli katika kuchagua. Unaweza kumrakibisha kama lengo lako hasa ni kujenga mujtama mzuri wa Kiislamu, kwa sababu yule binadamu, na binadamu ukimfunganisha na watu wazuri atafanyaje? Atakuwa mzuri. Kwa hivyo ulifeli wewe katika kumchagua, ukamchagua basi tu pengine ulizingatia pesa, ulizingatia mali, ulizingatia kabila, hukuangalia upande wa ilmu yake ya kisharia. Mpeleke madrasa akasome, peleke madrasa afanyeje? Na wewe mlipie, sio kumpeleka tu, mwambie nitakulipia na pesa za kusoma, fees ni juu yangu. Mwacha atakasome dini, kwa sababu sisi Waislamu ni binadamu tukiwa na dini. Ni binadamu tukiwa na nini? Na dini. Pasina dini sisi hatuna maana yoyote. Mtu asikudanganye ati mtu atakuwa ni mtu wa kisawasawa na hana dini. Usidanganywe kabisa. Mtu kuwa mtu wa kisawasawa ni kuwa na dini, kwa sababu mtu akiwa na dini atakuwa na ihtiramu. Mtu akiwa na dini atakuwa na hishma. Mtu akiwa na dini atakuwa na haya. Mtu akiwa na dini atakuwa mkarimu. Mtu akiwa na dini atakuwa ni mtu akili yake inafanya kazi kisawasawa. Kwa Kwa hivyo binadamu kuwa binadamu ni kuwa na dini. Kwa hivyo wewe ulifeli, usiseme basi mimi nilifeli, pata ambaye hayumo. Mfanye awemo. Na kumfanya awemo ni vipi? Peleke madrasa, mwambie ahudhurie darsa za kina mama. Kama kina mama wako na program za da'wa, nenda kamregister katika grupu ya kina mama ya da'wa, muache na yeye ajifundishe na umweleze kabisa kwamba mimi nilikosea, lakini nataka kujirekebisha. Na fursa iko, sio? Si fursa iko? Si kuna wa pili, si kuna na watatu, au nyinyi katika wale makhawafu? Fursa si iko katika sharia? Katika sharia kuna fursa ngapi? Nne, sio? Ule mmoja kama umefeli, zile tatu zifanyeje? Zisifeli. Tayib, tumechagua mzuri, mwenye dini, mwenye akhlaqi. Aha. Risala yetu katika familia, risala yetu ni ipi? Unajua ile risala ambayo tunakuwa tumeiandika kimaandishi, sio risala ya iko kwenye kichwa. Hiyo sio risala. Risala ambayo imeandikwa kwa khat. Ndani ya risala kutakana kuwe na nini? Yataka kuwe na muono. Mimi nataka nione dhuria wangu baada ya kuzaliwa, miaka inakaokuja, ninao muono kumuona. Nataka nimuone ni hafidh wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, nataka nimuone amejua lugha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na lugha ya Qur'ani. Nataka nimuone ni abid, hatoki msikitini, anatekeleza ibada. Nataka nimuone awe na akhlaqi. Haya si kuwa, sio thinking, lazima iwe written. Tumeelewana? Tumeelewana vizuri mpaka hapo? Tumeelewana? Yaani ile risala ya familia inaoweza kufaulu ni familia yenye risala ya malezi, na sio risala iliyoko kwenye kichwa, ni risala ambayo imeandikwa kimaandishi, iko written. Kwa sababu familia yenye risala itakuwa inampima yule mtoto kwenye yale malengo ambayo yapo kwenye risala yao. Lakini familia ambayo haina risala inapelekwa na mawimbi. Watu leo wanapeleka P1, P2, na yeye akiamka asubuhi P1, P2, P1, P2 nini? Kuna nini kwenye huko P1, P2? Wasting of time na energy na pesa katika mambo ya upuzi. Kwa nini isiwe fikra zetu ni kufanya vijana kama hawa wanakuja wanahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sio kuwapeleka hawa? Mimi nasema hawa ni mustakbali wa umma, sio wale reject. Ameenda amefeli form 4 amepata E, Sheikh yule bwana alifeli kule, sasa nitakumleta yeye kwa tahfidhi. Simkubali Sheikh, kwa sababu huyu akiwa amefeli kule, huku atakuja kufaulu? Hawezi kufaulu, atakuja kutuletea matatizo. Sikubali watu vijana kama hao. Mtu amefeli, mwambie a, endelea na dunia yako. Kwa nini asiletwe kutoka mdogo akahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu? Mungu tunakwenda kwake baada ya kufeli. Huko hiyo ni madharau. Tuambianeni ukweli. Mimi sipendi kuzungumza maneno ya hivi hivi hivi. Napenda paruanja. Tuambianeni ukweli. Watoto wetu huwapeleka kwenye tahfidhi wakati gani? Amefeli shule, sio? Wengi kama nyinyi hapa msikiti wa Bukhari wa Fathul Bari munaleta, lakini wengi wenu wanafanyaje? Akifeli shule ndio semaje? Basi mpeleke katika tahfidhi ya Qur'an au mpeleke madrasa. La, hiyo si haki hivyo. Huko ni kudhalilisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni madharau ya mwisho. Watoto wetu kwanza Wahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa kuna maswali ambao watu wengi huwa wakileta, akihifadhi Qur'ani itakuwaje? Hili suala halifai Muislamu kuuliza swali hili. Kwa sababu gani hafai Muislamu kuuliza swali hili? Muislamu anayeuliza swali hili kama hajui kuna nawaqidhi za Uislamu, masala mengine. Lakini kama anajua kuna nawaqidhi za Uislamu, huyu lazima apige shahada. Tumeelewana? Kama hajui na kuna nawaqidh, maanake watu wanajua nawaqidhul wudhu. Ukiguswa na mwanamke udhu umevunjika. Wakati ukiguswa na mwanamke sio udhu uvunjike, hauvunjiki udhu mpaka iwe umemgusa kwa matamanio. Sio ukimgusa tu ati udhu unavunjika. Lakini yenye kuvunja Uislamu wako huyajui. Kwa hivyo lazima tuwajibu hawa jawabu ambalo mtu hatojaribu tena kuuliza swala hili. Kwa sababu gani? Asema nini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juu ya watu wenye kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujifundisha na kufundisha, ingawa sisi tunawadhalilisha. Masala ya sisi kuwadhalilisha is our ni issue zetu sisi Waislamu wa kileo, lakini ukweli wa mambo, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora kati yenu nyinyi ni yule alojifundisha Qur'ani kisha akaenda akafundisha. Hawezi akawa dhalili mtu anayehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitawatajia kisa katika ni early 20s. Amekuja kijana tena anatoka hizi sehemu za kwenu huko, asili yao, lakini uzuri kwamba walibakisha culture ya majina. Akisema jina la kwanza, la pili, la tatu, unamjua huyu anatoka sehemu fulani, kwa sababu majina yenu yanao utofauti na majina ya watu wa sehemu nyingine. Akaja msikitini baada salatu alfajri, akamwambia mimi nimehifadhi Qur'ani, nimemaliza hifdhi, sasa mimi nataka kwenda standard 8. Nataka kwenda wapi? Nataka kwenda standard 8. Hapa hakuna shida. Nikamchukua mpaka skuli ya government. Yule principal ya ile shule ni mtu najuana na yeye. Nikaenda nikamwambia kuna huyu kijana anatoka tahfidhi ya Qur'ani, anataka kujiunga na standard 8. Akasema marhaban, kwa sababu yule bwana ni mtu ana busara, ana akili, Muislamu, ni mtu khamsu salawat, anahudhuria jamaa msikitini. Akasema marhaban, hakuna shida. Basi akanipa fomu nini, ijraati kidogo nikafanya nikamaliza. Sasa kwenda kwenye darasa, kuna kina mama Waswahili wale na uswahili wao mwingi. Huyu anatoka wapi? Ambia toka kwenye tahfidhi ya Qur'ani. Ah, si hata tuharibia performance yetu. Kaambia tuharibia performance yenu eh? Kaambia mimi nawapa challenge. Si umesema huyu atawaharibia performance? Tumwache afanye mtihani first term. Bas. Akifanya mtihani first term, ikiwa maksi yake hakushinda watoto wenu wote 160, ye hakuwa number 1, mimi nitamtoa nitampeleka shule nyingine. Lakini akiwashinda je? Mimi nimechukua ahadi. Si umesema atawaharibia performance yenu? Akiwa hakupata maksi bora kushinda hawa watoto wenu, mimi nitamchukua nitampeleka shule nyingine. Shule ziko nyingi na mimi na influence na watu, wanajua watu wengi. I don't have a problem with them getting a standard 8. Miezi mitatu ikamalizika. Si siku hizi siku zinaenda kama nini? Miezi mitatu ikamalizika. Wakaingia kwenye test ya mara ya kwanza. Katika watoto 160 alikuwa number 1 yeye.
Takbir. Alikuwa number 1, sio number 1 tu, alileta point ambayo ile shule maisha yake haijapata. Alileta point, maksi zake, alileta maksi ambayo ile shule maisha yake ilikuwa haijapata point kama zile. Nikawafuata wale waliokuwa na vidomo vidomo wale, nikamwambia tazameni sasa basi, nimekuja kumchukua. Si mulisema atawaharibia? Nakuja kumchukua, nimepata shule nyingine kumpeleka. Ah, itakuwa vipi? Kaambia, si nyinyi mlisema huyu atawaharibia shule yenu, na shule yenu inafanya vizuri. Huyu mtu wa Qur'ani ndiye atakuja kuwaharibia shule yenu. Nimekuja kumchukua mimi, shule nyingine shapata nyingine. Haiwezekani bwana, sisi ndio tumemsaidia, tumefanya tuition, tumefanya hivi. Kaambia la, si nyinyi, huyu amesaidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye amemsaidia, kwa sababu nyinyi mlikuwa mnataka kuidhalilisha Qur'ani ili watu wasiwe na moyo wa kupenda kusoma Qur'ani. Waone kwamba mtu akisoma Qur'ani anakuwa hana mbele wala nyuma. La, usisikie, usidanganywe kabisa. Mtoto akihifadhi Qur'ani, akienda madrasa atafanya vizuri, akienda shule atafanya vizuri. Naizungumza na nyinyi, education ndio professional yangu. Kwa hivyo sizungumzi kitu ya hearsay, yani kwamba nimesikia. Ni mambo nimeona kwa macho yangu. Mandera early 90s tulikuwa tuna harakati nyingi za Qur'ani. Masaiba qaumin inda qaumin fawaidu, misiba ya watu wengine kwa watu wengine ni faida. Kupomoka Somali kulikuja zikawekwa kambi za refugees kule Mandera. Katika kuweka zile kambi za refugees ikawa sababu za kupatikana halaka za Qur'ani nyingi katika Mandera, kwa sababu zile organization zilikuwa zikija ona program gani ambayo za kusaidia watoto hapa, ikaonekana hifdhul Qur'an, zikafunguliwa halakati za Qur'ani katika kambi za marefugee, tukafungua na kambi za Qur'ani ndani ya mji. Masaiba qaumin inda qaumin fawaidu, misiba ya watu wengine huwa ni faida kwa watu wengine. Kati ya wale kulikuwa kuna watoto ambao ni wa Manderian, ni watu wa kutoka Mandera, kama itakubalika hii lugha hiyo. Tuliwafanyia miezi 6, tuliwafanyia program ya miezi 6, tukawafundisha English, Arabic, Math, Science na Kiswahili miezi 6. Baada ya miezi 6, District Education Officer wakati ule alikuwa ni mtu salih, rajulun salihun, alhaqu yuqal. Tukamwendea tukamwambia, hawa tumewasomesha miezi 6, hebu wafanyieni test muangalie waweza kukaa klasi gani. Huwezi ukaamini, walipelekwa 7 8 7 8 7 8 7 8 7 mpaka 8 7 municipality ya Mandera ikajaa, zika hakuna nafasi tena. Wale waliopelekwa 6 si kwamba walikuwa hawafai kwenda 7 na 8, hakuna nafasi, hakuna nafasi. Wakapelekwa zile class, wakapelekwa class 6. Kwa hivyo walisoma miezi 6. Bear your mind, wale wengine wamesoma nasari miaka mingapi? 3. Wamesoma na huku miaka mingapi? 8. Yote total ni mingapi? 10. Na walishindwa na watu walosoma miezi 6. Na kila ile klasi waloingia, kila ile klasi waloingia, namba 1 ni yao mpaka wamalizike idadi ya mahufadhi. Namba 1 ni ya hufadhi, namba 2 ni ya hufadhi, namba 3 ni ya hufadhi, namba 4 ni ya hufadhi, namba 5 ni ya hufadhi, namba 6 ni ya hufadhi, namba 7 ni ya hufadhi, mpaka iwe wale mahufadhi wamemalizika. Sasa ndio wale ordinary students nao wanapata nini? Wanapata namba. Kwa hivyo mzazi, wewe usidanganywe katika dunia hii ukaambiwe eti mtoto akienda akihifadhi Qur'ani hatokuwa na mustakbal.
Hiyo nakataa mimi. Mtoto akihifadhi Qur'ani ndio unamjengea mustakbal, lakini ataka tuongeze na vitu viwili pamoja na hifdhi. Na naambia walimu walioko hapa wachukue hii risala, tuongeze vitu viwili. Vitu gani? Tuwafundishe lugha ya Qur'ani, waijue lugha ya Qur'ani, na tuwafundishe adabu ya kubeba Qur'ani. Tukiwaongezea mambo haya mawili, hawa ndio mustakbali wetu, ndio mustakbali wa umma. Hawa ndio wataleta mabadiliko katika jamii, kwa sababu akiwa ni daktari atakuwa ni mchaji Mungu, akiwa ni mfanyaji biashara atakuwa anaogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akiwa ni architect atakuwa anaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa ni engineer atakuwa anaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa atakuja kuwa mwalimu atakuwa anaogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndiyo mustakbal. Na mzazi yoyote ambaye anataka mustakbali wa kikweli kweli wa mtoto wake, basi amlete katika hilaki za tahfidhi al-Quran. Lakini kwa sharti tuongeze vitu vingapi? Vitu vingapi? Tuongeze vitu vingapi? Tuongeze lugha ya Qur'ani na tuongeze akhlaqi ya kubeba Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto akihifadhi Qur'ani, kule nje akimkosea mtu, mtu hasemi Ahmad ndiye amenikosea, wala Ali ndiye amekosea, wala jina lolote analionalo, hawataji vile. Wanasema tena huyu ni hafidh. Unasikia wanasemaje? Tena yule ni hafidh. Kwa maana kwamba kama hafidh ni maasum, hafidh si maasum, hafidh ni binadamu kama binadamu mwingine. Lakini kwa nini usimtaje kwa jina lake ukasema Ahmadi umefanya vibaya au Ali amefanya vibaya? Ambia tena yule ni hafidh. Kwa maana kwamba mtu akiwa ni hafidh, watu wanataraji awe mtu mzuri, na kuwa mzuri lazima tumfundishe nini? Adabu za kubeba Qur'ani, adabu hamalat al-Qur'an. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah lahu risala adabu hamalat al-Qur'an, adabu ya watu wenye kubeba Qur'ani. Kwa nini? Kwa sababu ipatikane ile ta'dhim likitabillah, wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Katika kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika mambo ambayo yatatupa sisi kutukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tarbia iliyo mzuri ni tarbia ambayo ina risala, ni tarbia yenye risala. Tarbia ikiwa haina risala, yani familia haina risala, waenda tu watu waenda mapipi naye anaenda, watu waenda magredi naye anaenda. Binadamu hatakikani awe hivyo. Binadamu ataka awe na plan, awe na malengo. Vipi mimi nataka kumuona mtoto wangu awe aina gani? Hawa ndio wale watakaosema wewe ukiondoka katika dunia hii, watakaosema rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Huyu ambaye ulimpa msingi wa dini, ukiondoka katika dunia itakuwa bado wewe hujaondoka, amali yako, dua zitakuwa zinakufikia. Au waladun salihun yad'u la. Waladu salih ni yule ambaye ulimlelea malezi ya ule mtoto kuwa mtoto mwema. Lakini sisi leo, binadamu wa kileo, tumebabaishwa sana na dunia. Lakini hiyo dunia iliyotubabaisha kwa miaka zaidi ya 60 hatujapata darsa. Kwa miaka zaidi ya 60 hatujapata nini? Nauliza nyinyi, hatujapata nini? Hatujapata darsa. Kivipi hatujapata darsa?
Zile sehemu za Waislamu wenye kudharau dini zote zote, wao ndio watoto wao wakifika form 4 wanapata E, wanapata mareki. Name them, hizi hisabu zote, na sikwambii kukutaja Moyale kasahau kwetu Lamu napotoka, wao ndio namba 1 wa kupata ma E. Nimeenda kutizama result za secondary school karibu 5 au 6, hakuna hata mtoto mmoja alopata C+. Secondary school karibu 6, hakuna hata mtoto mmoja alipata nini? Alopata C+. Hata kupata A wala A minus wala B plus C plus hakuna. Ni mareki ya E wote. Kwa sababu gani? Wamedharau dini. Wamedharau nini? Dini. Silamu peke yake, njoo Tana River hivyo hivyo, njoo Garissa hivyo hivyo, njoo Mandera hivyo hivyo, njoo Wajir hivyo hivyo, njoo Isiolo hivyo hivyo. Kila sehemu ambao Waislamu wapo, maana Waislamu ndio wamekuwa mstari wa mbele wa kudharau dini yao. Hoja yao nini? Oh, kimpeleka mtoto kwenye tahfidhi ya Qur'ani poteza wakati. Muislamu sema hivyo? Kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kupoteza wakati? Hai, nendeni huko kwenye mashule yenu mwangalie natija yake itakayokuwa kubwa, itakuja nini? Natija yake ni hiyo hali ambayo tunaiona, na result kesho kutwa si zitatoka, eh? Tizameni zikitoka, Google hizi skuli za sehemu hizo zote mwangalie, mutaona mareki matupu ya kufagilia takataka. Unajua reki sio? Reki si kwa hivi eh? Na hii iko vipi? Siko hivi, zile reki za kufagilia taka zile. Kwa hivyo ikhwatal iman, tubadilikeni. Na kubadilika ni lazima tuwe na msimamo katika mustakbali wa watoto wetu. Mustakbali wa binadamu yoyote ni kuwa na mambo matatu katika maisha yake. Binadamu yoyote, awe ni mtoto, awe ni mkubwa, awe ni mke, awe ni mume, akiwa na mambo matatu atakuwa mtu wa kisawasawa. Jambo la kwanza, asikome kutafuta ilmu shar'i, kwa sababu alilmu min almahdi ila allahd. Na alhamdulillah vijana sasa hamwezi kusema oh, sisi kwetu tuko kwenye kijiji hakuna shekhe, hakuna hivi. African Islamic Academy imeofa diploma ya bure. Ni bora uwe na simu, uwe na bundle tu basi. Kwa hivyo hamuna hoja sasa hivi nyinyi vijana ambao mlikuwa mkisema kwa sehemu yetu sisi tuko Manyata huko mpaka kufika msikitini ni mbali. Si una simu na kila nyumba siku hizi kuna wifi au hakuna wifi? Hakuna nyumba siku hizi ambayo haina wifi. Mpaka watu hawana haya, mtu akiingia hata salamu hakamilishi, anakwambia ataka password. Kiingia tu password ni ngapi? Au sivyo? Hata mtu hamalizi kusema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, vipi hali zenu, akiingia tu wifi, nipatie password. Tunaangalia nini? Tunaangalia vitu ambavyo havina maana. Lakini alhamdulillah, Mungu awajaze khairi Dr. Faqih na wenzake na mashekhe wale walijitolea, kwa sababu hii program haingekuwa bure kama mashekhe hawakujitolea. Mashekhe wamejitolea, wakarekodi sira, wakarekodi tafsiri, wakarekodi fiqh al-ibadat, wakarekodi tauhid bure, na wakadownload vitabu pale. Kuna njia mbili ya kusoma, kwa kusikia au kwa kusoma. Una download vitabu na visoma, ukimaliza kusoma kuna masuala unajibu, ukijibu yale masuala yale unapata point, ukimaliza Ni automatic kila kitu, kusoma automatic, hata certificate unapata automatic. Kwa hivyo tunao hoja ya kusema hatuwezi kusoma? Nawauliza, tunao hoja ya kusema hatuwezi kusoma? Hatuna. Hilo ni jambo la kwanza. Alilmu shar'i, misikiti yetu nafurahi, naona pale kuna Riyadhu Salihin, kuna na Kitabu al-Kabair. Nimetambua kwamba katika msikiti huko na halaka hizi, halaka tusiache kuhudhuria. Hii mihadhara ya kuhamasisha ilmu inapatikana wa watu kupiga magoti kwenye halaka. Riyadhu Salihin ikifundishwa kama inafundishwa baada al-maghribi au baada al-fajri au baada al-asri, wakati wowote ikiwa kuna halaka ya ilmu usitoke katika msikiti kabisa. Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa ana dasturi akifundisha darsa, kisha humuuliza mtu, umefahamu nini katika darsa yangu? Sasa akamuuliza mzee mmoja yuko mbele mbele pale, akamwambia sikufahamu chochote. Kwamba kwa nini umehudhuria? Akamwambia nimesikia amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema la yashqa jalisuhum, yule anakaa katika majlisi ya dhikr hawi mtu mbaya. Kwa hivyo mimi nimefuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa nikae katika hii halaka dhikri, nisiwe katika kundi la watu wabaya. Kwa hivyo yule anayetoka ikianzwa ikifunguliwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huyo mjue yule ni mtu mbaya, kwa sababu Mtume alisema salawatullahi wasalamu alaihi, idha marartum biriyadhil janna fartau, mukipita katika mabustani ya pepo nendeni mukafaidike na mabustani yale. Akamwambia wama riyadhul janna ya Rasulullah? Mtume akamwambia hilaqu dhikr, yani hilaqi za ilmu ndio mabustani ya janna ya khairi. Malaika wanawafinika wanadamu wanapokaa katika msikiti kusikiliza mauidha. Kisha akawa Allah anawateremshia rehma yake. Wewe angalia unapokaa katika halaka ya ilmu ukakaa, utaona umepata utulivu katika roho yako. Lakini yule shekhe aseme subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik, alete kafaratul majlis, uanze kutoka pale nje ya msikiti, utaona mambo yamebadilika. Sio kama wewe yule dakika 10 ulikuwa katika msikiti ulikuwa katika hali gani, na ulipotoka nje kule tayari sheitani ashaanza kuleta mameseji zake nyumbani huko, sijui kuna nini nini nini, balana balwa. Kwa hivyo sisi tusichoke kutafuta ilmu, wala ilmu haina mkubwa kiumri kabisa. Sasa yule alipojibu kumwambia shekhe, sikufahamu kitu chochote, lakini nimefuata amri ya Mtume, shekhe alilia. Shekhe Ibn Uthaymeen ni alim, alilia akasema, aradna an nuallimahu faallamana, tumetaka kumfundisha akatufundisha sisi. Afundisha nini? Afundisha, akawafundisha. Kumbe kuhudhuria ile majlisi ya ilmu si lazima wewe ujue kitu. Kule kuhudhuria katika majlisi ya ilmu ni khair, mujarrad wa kuhudhuria. Yani wewe umekaa hapa baada al-maghribi mpaka isha, hukushika chochote, lakini hukosi thawabu kwamba umekaa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu unasikia waadhi. Shekhe akatokwa na machozi akasema, aradna an nuallimahu faallamana, tulitaka kumfundisha lakini yeye akawa afqahu minna, yani anajua zaidi kutushinda sisi, akatufundisha sisi. Yani shekhe asema huyu amenifundisha mimi. Akaanza kulia shekhe, kwa sababu shekhe alikuwa mizani yake ni umepata faida gani. Kama hukupata faida basi hakuna faida ya kukaa. Yule akamwambia la, Mtume alisema la yashqa jalisuhum, hawi shaqi, hawi mtu mbaya anayehudhuria majlisi ya ilmu.
Tayib, jambo la pili ni nini? Jambo la kwanza ni ilmu. Ilmu yataka izalishe amal. Alilmu pasina amal kashajara bila thamar, kama mti ambayo ulikuwa uwe na matunda ukawa hauna matunda. Kwa hiyo ilmu ikiwa haina amal haina faida elimu ile. Kwa hivyo kila ukijua yataka lile ulolijua ulifanyie kazi, kupatikane nini? Kupatikane imani, kupatikane imani. Na mifano iko mingi tu ya watu wema waliotangulia, namna walikuwa wakiwa na tanafus katika kufanya khairi na kufanya amali mzuri. As-Siddiq radhiyallahu anhu alipokufa, Umar alitaka kujaribu kufuata nyayo zake kuona alikuwa akifanya nini. Akaenda kwenye nyumba moja, alikuwa akimwona Abubakar anaingia baada salati alfajiri, kisha akitoka. Naye akaenda katika nyumba ile akaingia. Akiingia akakuta nyanya kipofu haoni. Akamuuliza, akajua kwamba Abubakar alikuwa akimtengenezea breakfast yule mama. Akatukua tende akampa yule mama. Yule mama akiweka ile tende kwenye kinywa chake akamwambia, amata sahibuna, amata sahibuna, yule mtu wetu amekufa. Umar akamwambia, umejuaje? Akamwambia, hii tende alikuwa hanipi na koko yake, alikuwa akinitolea koko. Kwa hivyo mimi nimetambua hii tende ulionipa ina koko ndani yake. Koko, tende si kuna koko ndani yake ile. Kwa kumbe Abubakar alikuwa akimtolea ile nawa, akitoa zile akimpa pasina nawa, yani pasina koko ndani. Akamwambia, amata sahibuna, mtu wetu amekufa. Akamwambia, ulijuaje? Akamwambia, akinipa tende ilikuwa akitoa koko ndani yake. Umar akasema, ataabta man ba'daka ya Abubakar, umewataabisha walokuja baada yako e Abubakar. Yaani unakwenda kumsafishia mama kipofu nyumba, unamwekea tende ile atumie kama futuru, unamtolea zile nini koko zile ndani. Umewapa tabu watakokuja baada yako. Angalia tanafus, si tanafus ya kidunia, ni tanafusi ya akhira. Kila mmoja ashindana, vipi nitafanya ya akhira yangu. Sisi leo kwa nini kwa kuna hasadi nyingi katika mujtamai wetu? Kwa nini kukawa na chuki nyingi katika mujtamai wetu? Kwa nini kukawa na dhana mbaya nyingi? Hasa sisi mashehe ndio hatufai hata kuvaa kanzu mzuri. Yaani tukivaa kanzu mzuri pesa zetu zile. Ulimpa lini? Au hamusikii maimamu wa misikiti wanavyoambiwa? Ole wake imamu, yani imamu wa msikiti atakana aonekane kanzu yake imechakaa chakaa, imetiwa viraka, lakini akivaa kanzu mzuri, pesa zetu zile. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yani angalia binadamu wanaishi hasad, wanaishi dhana mbaya. Kwani huyo imamu hawezi kupewa, hakuletwa hadia, hatuchukule, hawezi kununua kanzu, kwa sababu nyinyi kwanza hamumpi mshahara, mshahara wenu mnaompa hawezi hata kulipia ile room anayoishi. Lakini hawezi kutokea mtu mmoja akasema, nimekwenda umra, nikumbuka imamu ule, imamu wa msikiti wangu nimchukule naye kanzu. Haiwezekani? Eh? Inawezekana, haiwezekani Sheikh? Eh? Inawezekana, haiwezekani? Umeenda umra, ukienda ukasema katika wale Watu ambao nimewakumbuka nimkumbuke imamu wangu, nimchukulie na yeye kanzu. Haiwezekani? Kwa nini usiwe na dhana njema ukasema uonekana kwamba wale jamaa waliokwenda umra kila mmoja amemletea imamu kanzu mpya? Yaani kuwa na dhana njema tu. Kwa nini tukawa dhana zetu sisi ni mbaya? Ote ni nini? Ni hubu dunia. Ote inatokana na hii fitna zote hizi za hubu dunia. Watu wakipenda dunia, basi maisha yao yote yanakuwa ni matatizo. Sasa ilmu ulionayo yote, hakikisha kila unalolijua ulifanyie kazi. Kila unalolijua ulifanyie kazi, kwa sababu al-imanu yazidu bimadha? Bitaa. Qaida hii muhimu, hifadhi Muislam. Al-iman yazidu bitaa, imani inaongezeka watu wakifanya taa. Wayankusu bilmaasiya, imani inapungua watu wakifanya maasiya. Yazidu bitaa wayankusu bilmaasiya. Kwa hivyo wewe ijitahidi saa zote Muislamu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unajua faida gani Muislamu anapata akijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu? Unapojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kikweli, kwa nawafilul ibadat, yani ibada za sunna, hatuzungumzi masala ya faradhi. Faraidh ni masala qat'iyya, hayataki mjadala kabisa. Mungu aliyokuamrisha lazima utekeleze. Tunazungumza nawafilul ibadat. Miongoni mwa nawafilul ibadat ni zile rawatib alokuwa alosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salla lillah 12 rak'a bana Allahu lahu baitan fil janna tubun min dhahabin wa tubun min fidda. Mwenye kusali rakaa 12 yomi wa leila, mchana wake na usiku wake, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah atakujengea nyumba katika janna. Yani rakaa 12 zachukua dakika ngapi? Hata hazichukui dakika nyingi. Rakaa mbili kabla alfajr, kabla salatu alfajr rakaa mbili, na rakaa nne kabla dhuhur, zimekuwa ngapi hizo? Sita. Jamaa, mlifeli hesabu nyinyi au ni hawa katika wale waliopata bareki? Zimekuwa ngapi? Na mbili baada dhuhuri imekuwa ngapi? Na mbili baada al-maghrib zimekuwa ngapi? Na mbili baada al-isha zimekuwa ngapi? Rasul asema man salla lillahi 12 rak'a bana Allahu lahu baitan fil janna. Ukijengewa nyumba katika janna, ni maana yake ni nini? Ni maana utaingizwa katika janna, au sivyo? Huwezi ukawa umejengewa nyumba na Mwenyezi Mungu katika janna kisha ukapelekwa katika moto. Hii nyumba yako nani atakaa huko? Tumeelewana? Kwa hivyo kwa lugha nyingine kwamba wewe ukidumu na kusali 12 raka kila siku, wewe ni min ahli aljanna insha Allah. Katika ibada ambayo mwanadamu akijikurubisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamtakabalia dua zake na anamlinda, ni qiyamul layl. Na hunaka farqu baina qiyamul layl wal witr. Witri Mtume hakuacha, hata akishindwa kuswali witri katika usiku, akiamka asubuhi alikuwa anailipa. Inda al-ahnaf wana tashaddud katika masala haya, lakini ni kuonesha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hata akiwa yuko katika safari alikuwa haachi witr, suna zote ila rakatay alfajri wal witr. Yani katika safari ile sala ya faradhi yenyewe umefanywa raka ngapi? Mbili. Sasa uende ukaswali na suna, hiyo faradhi umepunguziwa, utaswali suna, lakini rakatay alfajri Mtume hakuacha na witri hakuacha. Na qiyamul layl, qiyamul layl ni kwa baada salati al-isha mpaka kuadhiniwa adhan al-fajr, huo wakati wote huo unaweza kufanya qiyamul layl, lakini ukifanya katika thuluthi ya mwisho Ni aula zaidi ulale alafu uamke, ndio qiyamul layl. Manake numt thumma qumt, rakataini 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 rakataini. Ukiona umeshindwa unakamilisha na witri moja, unakwenda zako kulala. Lakini ni wangapi kati yetu sisi tunainuka katika thuluthi ya tatu, hata akapata sababu ya kuamka, hata akapata sababu ya kuamka, anaona uvivu kushika maji, kutawadha, kuswali angalau rukaiat. Yani qiyamul layl ni dabu salihin, ni mwenendo wa watu wema. Kwa nini wewe hutaki kuwa miongoni mwa watu wema? Kwa nini? Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa thuluthi ya mwisho, ulikuwa ukiingia Madina unaambiwa unasikia dawiyu kadawiyu nahl, kama kwamba nyuki wale wanaweka asali si wanatoa sauti, basi ulikuwa ukiingia Madina unasikia sauti hivyo. Kwa watu walikuwa wana himma ya kuswali, ya kufanya qiyamu layl, sunna ya dhuha ambayo sasa imebadilishwa, badala ya saa 4 watu kuswali dhuha imekuwa nini badala yake? Imebadilishwa kwa nini? Saa 4 watu hufanya nini? Tafuta chai, sio? Tumebadilisha, badala ya sunna dhuha imekuwa watu saa 4, si kuna chai ya saa 4, siko chai ya saa 4. Pale pahali pa chai ya saa 4 ilikuwa si chai, ilikuwa ni watu waswali sunna ya dhuha. Lakini tumeibadilisha sasa, imekuwa saa 4 mtu akifika tafuta chai kwa wapi, ataka kuvunja kichwa. Kitu ataka kukivunja, ukivunja kitu utabaki kuwa hai. Subhanallah, hata lugha zenyewe ni mbovu. Yaani ataka kutafuta chai saa 4 avunje kichwa. Ukivunja kichwa utakuwa utabaki ukajua hai kweli? Kwa hivyo tukithirishe nawafilul ibadat, tukikithirisha nawafilul ibadat tutapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tutapendwa na Allah. Inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda watu wenye takwa. Wa yuhibbul muhsinin, anapenda watu wenye kuwafanyia ihsani watu wengine. Wa yuhibbul mutawakkilin, anawapenda watu wenye kumtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuhibbul mutatahhirin, anawapenda watu wenye kutahirisha nyoyo zao na shirki na mambo mabaya. Nataka tufanye bidii tuwe ni watu wenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukipendwa na Allah katika dunia, si tunataka wake, watoto na mali. Wewe ukiwa unapendwa na Mwenyezi Mungu, Mungu atakupa zote hizo. Atakupa watoto, atakupa wake, atakupa na mali. Kwa sababu ukiwa ni mahbubu inda Allah, ni wewe ukinyanyua mikono tu. Tukithirishe istighfar, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ni nini? Ni husnul khuluq. Binadamu akiwa na ilmu shar'i akafanya bidii katika ibada zake, akajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawa na husnul khuluq, akhlaqi njema, tabia njema, ndio suluhisho ya matatizo yetu yote tulionayo. Wewe nenda kaangalie tatizo lolote lilioko katika mujtamaa wetu, asli ya tatizo lile ni suul khuluq. Huwezi ukaniletea tatizo moja katika jamii zetu za Waislamu ikawa haina alaka na akhlaq. Innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma wote ni kuwa na akhlaq, kwa sababu watu wakiwa na akhlaq wataheshimiana, watu wakiwa na akhlaq watakuwa na haya, watu wakiwa na akhlaq watakuwa na tawadhu, kunyenyekea.
Utakuwa hawana kibri. Watu wakiwa na akhlaqi njema watapendana, watu wakiwa na akhlaqi njema watasaidiana. Na hiyo ndio maisha ya wanadamu, ni kupatikana mambo kama hayo. Na Rasulu sallallahu alaihi wasallam amesifiwa na nini katika Qur'an? Amesifiwa kwa sifa gani? Wa innaka la ala khuluqin adhim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesifiwa katika Qur'ani kwamba yeye akhlaqi zake ni adhim. Na sisi tumeambiwaje? Walakum fi rasulillahi uswatun. Uswa katika nini? Uswa katika kila ambalo alikuwa analifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiwa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu. Yataka sisi tujifananishe na wale watu wazuri, in lam takunu mithlahum, hata kama hatuwezi kufikia ile daraja la watu wazuri, inna tashabbuha birrijali falahu, kujifananisha na watu wema wazuri kule ni kufaulu, kwa sababu wewe utajitahidi, wajitahidi kujirakibisha akhlaqi zako ziwe akhlaqi zako kama za akhlaqi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambayo Bi Aisha radhiallahu anha wa arda alipoulizwa kaifa kana khuluqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alijibu nini? Kana khuluquhu alquran. Yani akhlaqi za mtume ilikuwa ni Quran. Kwa hivyo mtume alikuwa ni Quran hai, Qurani iko hai inatembea, na wewe ni mfuasi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe ni mfuasi wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wewe ni mfuasi wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yataka ujitahidi tabia zako ziwe ni tabia njema. Leo majumba yetu yanaporomoka, majumba yanaporomoka. Ukiuliza sababu ya kuporomoka majumba ni nini? Ni akhlaq. Vijana lugha chafu, mabanati lugha chafu, wakija kupatiana cross, uchafu na uchafu unazalisha nini? Unazalisha uchafu. Kwa sababu talaka sio jambo zuri. Sharia haikuweka talaka watu kuchezea. Yaani siku hizi mtu jambo la kwanza la pili, shakupa talaka, kwenda zako huko. La, si hivyo. Yule unayemwambia hiyo lugha ya kwenda zako, umezaana na yeye watoto. Kesho wale watoto watakuwa wakubwa, wale watoto watataka kuolewa, watoto wa kike watataka kuolewa, wa kiume watataka kuoa. Wewe ulikata yale mawasiliano, mafungamano kwa njia mbaya. Je, ikitokea neema mtakaa wapi? Mtazungumza vipi? Yule ni yule yule ambaye umemtoa nyumbani kwa matusi, utaweza kwenda kwake kuona, kuzungumza naye, tufanye fikra ya namna ya kuozesha watoto? Na kuuliza, utaweza? Hata kama utakwenda, lakini utaona haya, hata hujui uanze wapi, kwa sababu ndiye yule yule ambaye wewe umemdhalilisha, au yeye ndiye yule yule alikwambia utake usitake, mimi talaka yangu nitaipata, nitakwenda kwa kadhi nitaipata talaka. Sasa akipatikana na matatizo atakuja vipi kwako? Sisemi upande mmoja, pande zote mbili kuna ubaya. Wasichana wana ubaya na wavulana pia wana ubaya, lakini tukiwalelea kwenye akhlaki mzuri, hata ikitokea sababu ya kuepukana itakuwa ni kuepukana kiheshima. Yani hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, meleta wazazi wako, ameleta wazazi wake. Na leo maal asaf wazazi huvuta, kila mmoja avutia, Kila mmoja afanyaje? Anavutia kwake, sio? Huyu kamba iko hapa, huyu anavuta na huyu anavuta, mwisho itakuwaje? Itakuwaje mwisho? Natija itakuwa nini? Kamba huyu anavuta na huyu anavuta, natija itakuwa nini? Takatika. Kukatika ni nini?
Ni talaka. Badala ya wazazi wawe ni watu wenye kufikiria kwa hikma na busara, hapa pana tatizo, ngoja tulitizame kwa njia mzuri, tuwasikizanishe hawa watoto. Kila mmoja ana jauri, Allahul musta'an. Kwani unaona binti yetu alishindwa kupata chakula, sasa siku ile mlimwozesha alikuwa ameshindwa? Ha? Lugha hizo si lugha zinazotolewa kwenye majalis. Ha? Binti yetu siku ile, binti yetu kwani tumeshindwa kumpa chakula sisi? Sasa ukisema hivyo na kuuliza suala, siku ile ulimtoa ulikuwa umeshindwa? Leo ndio umepata chakula? Kisha yule ni binti, anahitaji mahitajio ya kibinadamu kama binadamu mwingine. Haya kula utampa, haya mengine na itakuwaje? Kuna watoto wadogo hapa, wazee washafahamu, sivyo? Ndivyo sivyo? Kula utampa, haya tumekubaliana, kula utampa, na yale mengine sema Sheikh. Ha? Haya ndio nasema kula ushampa, yale mengine nayo itakuwaje? Sasa itakuja balaa, itakuja balaa, au sivyo? Sasa wazazi yataka tusipende kuvunja majumba. Wewe mzazi kama una hikma. Mimi siku moja kuna moja katika watoto wangu anipigia simu, mimi naona niepukane na huyu bwana. Kaambia hebu nenda kwa sister yako ukae, mimi nishajua kwamba ana mimba. Unajua na msichana akiwa na mimba akili zake zinakorogeka. Kaambia nenda kakae kwa sister yako mpaka uzae. Sasa mimi nangojea baada ya kuzaa akimaliza 40 anipigie simu. Anambia baba, shamaliza 40, nimerudi nyumbani kwa mume wangu mpaka leo sina. Mimi sikumuuliza, nikafanya kama sijui, kwa sababu nilijua tatizo ni ile mimba. Lakini mzazi mwingine akiambiwa hivyo, njoo, kwani umefukuzwa nyumbani kwenu? Njoo, rudi, mwambie akupe talaka yako. Jameni, hii talaka si mchezo. Talaka ni masala katika sharia, imewekwa kama hakuna njia nyingine, ndio talaka. Sio kila jambo dogo talaka, kila jambo dogo talaka, kila jambo dogo talaka. Ukiangalia zile talaka nyingi hazina sababu. Siku nyingine tumelala usiku, tusikia mlango unagongwa tu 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 usiku. Bibi yangu anambia usifungulie hao majini hao mashaitani. Kaambia kuna sauti ya binti, kuna na sauti ya mvulana. Lakini mimi nitakuuliza swali, mwombe yeye, nitakuuliza swali. Kama huyu binti ulijua ni binti yako, ungelisema tusimfungulie? Kaambia wacha. Nikaenda nikawafungulia. Wakiingia ndani pale bado wana hasira wote. Kaambia tulieni hapa sasa, nyumbani kwangu sitaki kelele. Nani atazungumza? Yule akamwambia mwache yeye azungumze yule. Kaambia huyu ni bibi yako, usizungumze hivyo. Kaambia yule bibi, hebu sema, katika 100 huyo mume unampa ngapi wewe? Makosa yake katika 100 ana makosa mangapi? Akatafuta akatafuta akapata 3. Kwa hivyo katika 100 tuki minus 3 kumebaki ngapi? 97. Kaambia na yule mume, hebu mwangalie yule bibi yako, katika 100 unampa makosa mangapi? Naye akapata 3, ikawa 97. Kaambia sasa, hebu keni, hebu tumieni akili kama binadamu nyinyi. Mimi nataka mtumie akili. Yaani nyinyi mnagombana kwa tatu tatu na kuna 97 kule zimekaa. Kwa nini hamtumii akili mkaona maadamu kuna 97 hizi 3 watatufungie macho kama ambao hakuna. Kwamba haya sasa mimi nitaka kuwaombea dua, nimefungua mlango na usiku, sijui mmekuja na mashaitani aina gani, lakini nitawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awaondoshee hii shari ambayo ipo. Nendeni kama wiki mbili baadaye murudi tena, kama mtakuwa mpaka sasa watoto wamezaliwa, wameozesha watoto, hakuna tena husuma. Kali ya binadamu akitumia akili hawezi kugombana na bibi yake, kwa sababu huyu ni binadamu, lazima ana makosa yake. Wewe huna makosa? Wewe huna makosa Sheikh? Unayo. Kama ni tutakuwa ni wa kweli, sisi pia tuna makosa yetu. Yule ana makosa na wewe pia una makosa. Sasa kama kila mmoja angesema mimi pia hukosea, wacha nimsamehe. Haitakikani mtu awe saa zote kila linalofanyika wewe unalifuata. Faghadhi tarfa. Kuna mara nyingine nataka ufunge macho, imefanyika makosa, ufanye kama hukuona. Nyumba zinataka subra, nyumba zinataka subra, nyumba zinataka lugha mzuri. Kuna shekhe mmoja aliwaambia vijana, bibi wale kina mama kule nyumbani, nataka ukifika uambie nakupenda. Sasa alitoka tu mpaka nyumbani. Akifika nyumbani, akifungua mlango, salamu alaikum, wa alaikum salam, nakupenda. Ambia sheitani mkubwa, umeenda umefanya masanga yako huko, ati umekuja nakupenda. Sitaki mimi hiyo, lazima unaambia ukweli, kuna nini? Wewe ukienda hujasema hata maisha yako. Pengine wengine kutoka wameoa hata hawajui siku moja kumwambia bibi yake nakupenda. Wajua mwanamke anapenda kusikia maneno haya kwa mume. Mwanamke hata ukiweza kumwambia khamsa marati kama swala, mwambie. Ukiingia baada salati al-fajr mwambie nakupenda. Ukiingia baada salati dhuhur mwambie nakupenda. Ukiingia baada salati al-asr mwambie nakupenda. Ukiingia baada salati al-maghrib mwambie nakupenda. Ukiingia lakini usimwambie leo, mwambie kuna shekhe mmoja ametueleza kwamba kumbe nyinyi kina mama munapenda kuambiwa neno na kupenda. Kwa hivyo from tomorrow, ujue from tomorrow mimi naanza. Nikiingia nitakwambia nakupenda. Hii nimechukua kwa shekhe. Lakini yule sasa angalia, amechukua silaha hajui hata namna ya kuitumia. Amekwenda imebounce. Alipoingia anamwambia nakupenda, yule akamwambia huyu shetani huyu. Ameenda huko amechukua bibi ya pili, sasa anakuja ataka kunifinika mimi na maneno ya kwamba nakupenda. Ikawa balaa kwenye nyumba. Kwa hivyo msiambiwe maneno na mashehe mkachukua. Kama mwingine anaambiwa bibi akikupa chakula, mwambie chakula yako tamu. Sasa akifika nyumbani amepewa chakula, amekula, akasema chakula leo tamu. Chakula imetoka kwa jirani ndio tamu. Siku zote mimi nakupikia chakula yangu si tamu. Haya, angalia, ulikuwa mwanzo uulize nani amepika chakula hiki? Hii chakula tumeletewa kutoka kwa jirani. Ndio naona haina ile ladha yako. Mimi najua chakula yako ni tamu, sio kama hii. Lakini leo umeingia tu umeambia tu akikupa chakula waambie ni tamu, kumbe chakula imetoka kwa jirani. Haya imekuwa balaa. Kwa nini umesema tamu hii ya jirani? Siku zote husemi tamu. Imeleta nini? Kwa hivyo mkipewa silaha na mashehe waambie vipi nitatumia hii silaha isije ikaleta matatizo. Tupo pamoja? Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa saa 2 kamili, naliambiwa time ni saa 2. Tuwaombee hii markaz, wameomba dua hawa watoto wanahifadhi Qur'ani na markazi yenyewe na walimu na kila ambayo wanasaidia kwenye khairi hii. Tuwaombee Allah subhanahu wa ta'ala awasahilishie. Na area yote Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aifanye ni area ya watu kupendana, watu kusaidiana, watu kupenda.
Chama ya msikiti pia alifariki juzi, fanyia dua.
Na ninaambiwa pia kuna yule ambaye alikuwa ni chair wa hii kamati ya msikiti ameenda mbele ya haki, lakini insha Allah hatokosa ajiri yake kwa ile amali ambayo alikuwa anaifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, اللهم اغفر له وارحمه وأسكنه في الجنة. اللهم اصلح لنا ذرياتنا، اللهم اصلح لنا ذرياتنا، اللهم اصلح لنا ذرياتنا. اللهم سهل لهم حفظ كتابك، اللهم سهل لهم حفظ كتابك، اللهم سهل لهم حفظ كتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرق من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على الصيام والقيام برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا فيما علمتنا وزدنا علما يا الله. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعافي مبتلانا، وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أحسنتم وجزاكم الله خير.
Sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.